Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku
DC wa Instagram.
pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Inavyoonekana bwana, show ya Harmonize pale nani pale Phoenix ilikuwa ni kali sana, alijaza sana.
Ya inaonekana of course alikuwa na watu wengi, yaani watu walikuwa nao wengi sana kiukweli. Ni tofauti hata wale walisema kwamba tiketi aliuza kama tiketi 500. Kwa hiyo watu waliokuwa mle watu wakafanya walikuwa ni kama 500. Kama tulikuwa ni 500 alafu tiketi zilikuwa ni kama zilikuwa zinauzwa kwa dola 50 mpaka dola 70. Kwa unaona kabisa ni alipata pesa za kutosha pale. Alipata pesa na watu walipata wengi sana. Na walikuwa na vibe. Yaani utafikiri alikuwa anapiga tu show huku tu kwetu huku Tanzania. Lakini alikuwa ni
Kumbe ndio maana ulisema kwamba alitoka na takriban kama milioni 25.
dola. Eh? Alikuwa shilingi ngapi?
So umesema kwamba waliingia watu 500 dola 50 50,
Alikuwa na kama 500 hivi, 50 50 mpaka 70. Kwa hiyo tuchukulia 50 tukichukua kama vile dola 25,000.
ambao ni sawa na 25 hivi.
Kwa hiyo ukizidisha hapo mara hela yetu ya kibongobongo, alipata pesa ya kutosha. Maisha yanaendelea. Safi sana kabisa kijana. Sure, siku moja unapiga pesa za hizo. Ukigaagaa na hao madirector manani wale mapromota, mara ukumbi, mara nini. Ukibakisha hata dola 700 fresh tu nini, kwani shilingi ngapi?
Kibunda nacho.
Inatosha sana. Lakini alipata pesa of course na watu walikuwa ni wengi sana. Maisha ndio hivyo, kadri anavyozidi kwenda naona mabadiliko yanaonekana.
Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa akaposti show ya pale Phoenix ambapo inamuonesha Harmonize akiwa anapiga, watu wamejaa, watu wanaitikia, watu wana vibe kama lote.
Wanaimba naye. Yeah.
Tuangalie hapo kwa ufupi hiyo video.
Yo, Arizona was good. Showtime, ladies and gentlemen. Let's do this.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba haya sasa wale waliokuwa wanabwabwaja mkuje hapa, Makonde Tanzania amezidi kutuheshimisha. Anasema sasa hivi Tanzania, kwamba sanaa sasa kwamba Makonde Tanzania amezidi kutuheshimisha sana sisi wa Tanzania. Anasema kawaida yako hii Harmonize, upo vizuri.
Ni kawaida yake.
Hii ni kawaida yako Harmonize. Akacheka alafu akasema upo vizuri. Mziki mzuri unalipa. Nawaambia wa Tanzania, huyu ndo msanii wetu. Anasema tumsimamie na tuhakikishe tunamlinda sana. Harmonize kutoka Konde Gang. Huyu ndo msanii wetu, tuhakikishe tunamsimamia na tunamlinda sana.
Ndio msanii wetu. Mlinda sana kwa sababu ni hazina yetu.
Ndio maana siku ile alionekana pale posta pale kwenye ile sanamu ya yule mwanajeshi.
Okay.
Anasema tutamweka wapi hapa Harmonize hapa, nadhani kwa pembeni hapa, kwamba heshima akitoka huyu mwanajeshi inaifuata
Tumjengee sanamu. Unapata ni Harmonize. Ni ushabiki huo. Kila mtu anashabikia cha kwake.
watu wa Diamond wenyewe wanasema hivi Diamond saishaga jadiliwa hadi bungeni na mbunge fulani hivi alipeleka wazo.
Nyinyi wanasema Simba ndo kila kitu. Huyo naye timu CWCB na yeye huyo mzee. Sababu ndo sasa nimeshamsahau jina lake.
Alikuwa nani yule? Msukuma nani huyo?
Sio Msukuma.
Sio Msukuma?
Mbunge tu moja hivi, mahaba ya mziki, anampenda kijana, unakuta familia nzima ni wasafi. Ikikuta unapiga nyimbo za Konde Gang, si Locks Music, si nini ya Alikiba inaitwaje? Locks, Kings Music.
Kings Music.
Nikuta si unapiga nyimbo za ye baba, mmekwenda. Kwa hiyo akafikia mzee anafikia mpaka bungeni anasema kwamba kijana huyu anatuheshimisha kwenye swala, nataka nichangie kwenye swala la sanaa na mambo ya habari na michezo. Kuna msanii wetu anaitwa Diamond Platnumz. Hivi nyinyi mnamuonaje? Kwa anatafuta namna ili aitengeneze hoja iwe nzito kwamba huyu kijana anajitahidi sana, anatangaza taifa letu nje.
Tumchongie sanamu lake.
Juzi nimeona alikuwa Marekani, watu wanamshangilia kwa sababu alikuwa anatoa mifano zile za nje. Kwa yule ni Mtanzania mwenzetu ambaye anatangaza taifa letu.
Akopo unamsikia vizuri?
Nilikuwa nimfuatiliaga sana. Kwa alikuwa anamuongelea Diamond kwa nje.
Wajiulize kama nje wanamtambua.
Sio kibogobogo.
Sio hapa tu hapa, kwa sababu hapa si ni wengi wanashangiliwa. Kwa sema tumchongee sanamu, tumtengenezee sanamu. Sema ndo timu zenyewe.
Kuna mtu mmoja akasema eti tuiweke pale airport, kila mgeni anaingia.
Eti kila mtu anakuwa anamuona. Sasa jamani, kwani kuna watu wa kujengewa kule. By the way, kuna watu ambao pia wanafanya vizuri, kwa mfano Cristiano Ronaldo kule kwao nchi Ureno kaikiwa kwenye uwanja wa taifa, kwa mfano ile kama mfano nanili pale uwanja ule wa ndege ule, kama vile ilivyo ya international, pale amejengewa pale pale.
Mkapa pale. Okay. Nyerere pale.
Kwa mtu anayefika yote anamuona sanamu ya Ronaldo pale, kwa sababu kafanya makubwa sana kwenye nchi yake swala la michezo kwenye mpira.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo na yule mzee walikuwa na shauri naye pia awekwe pale.
Sema na mimi waje wanichongee. Mimi pia ni Tanzania nanijua.
Katika mchango upi? Katika engo ipi?
Habari.
Habari gani? Unamjua Maukita wewe? Huyo Johnny Joe tu mwenyewe.
Katika mchango wa habari ndugu yangu.
Hapana.
Together wanaburudika.
Pambana kabisa kwanza, bado. Piga hatua.
Ndoto timia.
Of course one day yes. Kwa hiyo bana, Mwijaku anasema kwamba Harmonize ndo msanii pekee ambaye anatakiwa alindwe na heshimiwe na ajengewe sanamu lake.
Anatakiwa alindwe na kuheshimika.
Sawa, jambo zuri pia.
Wazo la mtu liheshimiwe.
Anatakiwa liheshimiwe.
Yaani sisi together tunacholinda ni wazo la mtu.
Liheshimiwe, usimpinge kwa sababu yeye ndo maono yake, kafikiria hivyo na ameona kweli ni hivyo, kwa sababu atakuja tena mwingine atasema kwamba Alikiba ndo mtu wa pekee ambaye anatakiwa.
Katika timu ambayo hawajawahi kusema msanii wao atengenezewe sanamu ni Team Kiba.
Wala wanaga maneno kama msanii wao. Yaani wale wenyewe Team Kiba hawanaga maneno kama tu walivyotoa wakina Alikiba. Wakina Alikiba ni watu ambao kama vile yani hawataki kujikweza. Yaani kwa sababu anasema ajikwezae mimi nitamshusha.
Mshushwa.
Mungu anasema hivyo. Atakayejipandisha kama mimi ni moto, yeye Mungu atakushusha, na yeye anayejishusha Mungu atampandisha. Kwa hiyo hapo wakina Alikiba wanaogopa.
Yaani Mungu Bwana yuko kinyume sana na binadamu.
Yaani mtu anayejikwezae mimi Tanzania hii nani? Wake up. Mungu anasema atakushusha mtu yeyote anayejikweza. Kwa hiyo anayejishusha Mungu atampandisha. Kwa hiyo King Kiba na watu wake huwa ni watu ambao
Unaweza kashangaa hawana maneno alafu ndo anakuja kutengeneza sanamu.
wanakuja kufanyiwa sasa huyu kijana kwa sababu amekaa kwenye game si miaka 18 mpaka sasa anafanya vizuri, inabidi tumjengee sanamu na inajengwa chap mara moja. Kwa hiyo inabaki sasa hapo wale ambao walikuwa wanasema yeye yani Konde Boy ndo noma, Simba ndo moto. Alafu unabaki tu unatoa jicho tu kama wamebanwa na zipu.
Kwa hiyo umejifunika titi la masharafu.
Kama umerushiwa ziwa. Kwa hiyo inakuwa kama mwanaume amebanwa.
Ushakaona kuna picha hivi, kuna filamu moja hivi ling'ombe anapigana na mtu.
Ile ya Kichina Kichina hivi.
Anapiga shot maziwa.
Alafu linamrushia maziwa, yani Wachina waongo aisee. Hatari sana. Nitamrushia maziwa jamaa, alafu inakuja linamrukia teke. Mna gani huyu mnatufanyia sisi watoto eti?
Ya sasa kwamba Mwijaku unajua nini? Anasema kwamba sisi wa Tanzania tuna roho mbaya sana. Ujamaa wanampiga vita sana, ila Mwenyezi Mungu ndo anajua huyu ni nani. Anasema jamaa ni mkali sana. Anasema mie miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kufuatilia mziki wetu, ila kwa sasa nimekuwa shabiki mzuri wa mziki, hasa mziki wa bongo wetu, mziki wa Bongo Flava. Na aliyefanya hivyo ni Harmonize.
Ndio kasababisha mpaka mwamba anafuatilia muziki.